Serikali mkoani Geita imezitaka kampuni zinazotekeleza miradi kupitia mpango wa uwajibikaji wa makampuni kwa jamii CSR kuhakikisha miradi inatekelezwa kwa gharama nafuu na kukamilika kwa wakati kulingana na mipango waliojiwekea. Akizungumza wakati wa hafla ya makabidhiano ya madarasa mawili katika shule ya msingi Bomba Mbili ambayo yamejengwa na kampuni ya Blue Coast kwa gharama ya shilingi milioni 41.5, mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela amesisitiza umuhimu wa kuzingatia thamani ya fedha katika uwekezaji wa miradi hiyo. Meneja wa kampuni ya Blue Coast Jeremia Musa pamoja na mkurugenzi wa kampuni hiyo Ignasi Nyasi wameeleza kuwa lengo la kampuni hiyo ni kurejesha faida wanaoipata kwa jamii inayozunguka. Na kwa upande wake, mstahiki meya wa manispaa ya Geita Constantine Molandi amepongeza juhudi zinazofanywa na wawekezaji katika mkoa huo, wakibainisha kuwa miradi hiyo inasaidia kuboresha huduma za kijamii. Hii ni News Update Media.
Nitumie nafasi hii kuwaomba na kuwasihi makampuni ambayo yanawajibika kwenye CSR yaige mfano mzuri wa kampuni ya Blue Coast. Yako makampuni yanashikilia pesa nyingi, na hata akipewa kutekeleza hiyo miradi, mradi wa madarasa mawili kama haya leo tungekuwa tunaambiwa milioni 70, milioni 80. Lakini kwa kampuni ya Blue Coast wametekeleza wenyewe, mafundi wao wenyewe, kila kitu wamelipana wenyewe, gharama ni milioni 41, haijawahi kutokea. Kwa hiyo iwe ni fundisho na iwe ni ujumbe kwa makampuni mengine yanayotekeleza miradi ya CSR katika mkoa wa Geita kutekeleza miradi hiyo kwa gharama ya chini kama ambavyo kampuni ya Blue Coast imeonyesha mfano katika shule yetu iliyoko Bomba Mbili. Lakini la pili ni asina kuyataka katika mipango ya kila mwaka ambayo wanaipanga, lazima tutekeleze kwa wakati. Yako makampuni yanakuwa na fedha, yanapanga mipango, lakini yako tayari yamaliza hata miaka mitatu, mpango wa mwaka mmoja unatakiwa kukamilika. Sasa jambo hili halikubaliki. Kama kampuni ambayo unaipa kazi inaweza kuwa na ufanisi zaidi kuliko kampuni mama ambayo ndio imekuwa mandated kwenye mining, nadhani jambo hili lazima wanaohusika wajitafakari mara tatu tatu. Na wakati tumetunga hizi sheria, tulitunga sheria hizi ili kila mmoja awajibike kwa jamii inayohusika na inayomzunguka katika miradi hii. La tatu, madarasa haya sasa yanakuwa mali ya shule. Ni wasihi walimu, wanafunzi, wazazi na walezi, tuendelee kutunza miundombinu ambayo inaletwa kwenye shule zetu. Leo tuna darasa jipya hapa la kisasa, na ukiangalia kulia kwetu huko kuna gorofa linafanana na ujengo la darasa. Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa tunatamani kuona muonekano wa jengo lile na muonekano wa madarasa yetu uendelee kufanana. Kwa hiyo kila mmoja wetu tukimwona anataka kuharibu miundombinu inayojengwa hapa, tuwe mabalozi na tuwe askari wa
Kushirikiana na jamii inayotuzunguka, kampuni yetu imeona ni vyema sasa kuendeleza na kutoa sehemu ya pato lake kwa jamii inufaike na uwepo wa kampuni yetu katika jamii yetu ya manispaa ya Geita kwa kujenga tena madarasa mawili katika shule ya Bomba Mbili yenye jumla ya vyumba viwili vyenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 41,540,000.
Mnaendelea kutulea vizuri na kutuongoza kwa namna ya pekee, na ndio maana tunarudi kuja tunapokuwa tunafanya biashara, ile faida tunayopata tunakuja kuitumia na pamoja kuirudisha kwa wananchi ili iweze kuleta manufaa makubwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Ambao makampuni ya Blue Coast yamekuwa yanafanya kurudisha hisani kwa wananchi. Mimi kwa nafasi yangu, lakini pia ni diwani wa kata ya Mtakuja, ni sehemu ya watu ambao wameendelea kuguswa na uwepo wa utendaji kazi mzuri na kurudisha CSR kwa wananchi ambayo Blue Coast wameifanya katika kata ya Mtakuja. Mwaka jana waliweza kutujengea vyumba viwili vya madarasa pale shule ya msingi Nyamarembo. Lakini kama hiyo haitoshi, waliweza kukarabati vyumba 8 vya madarasa pamoja na ofisi 2 za walimu.
Kwa hiyo mimi nimesimama hapa pamoja na kutoa salamu, lakini kubwa ni kumshukuru.
Atanas na kampuni yake ya Blue Coast wameweza kutusaidia katika ujenzi wa madarasa mawili katika shule yetu ya English Medium iliyoko hapa kata ya Bomba Mbili ambayo inaitwa Bomba Mbili English Medium. Lakini sambamba na hayo tumeweza kusaidiana katika mambo ya ujenzi wa barabara wakishirikiana na kampuni ya Landmark, na naamini kabisa Landmark nimeshuhudia wameweza kutusaidia katika ujenzi wa shule ya Geita Girls iliyoko katika kata ya Bomba Mbili. Wameweza kufanya kazi kubwa. Landmark nakumbuka wametuchimbia kisima pale kirefu ambacho kina thamani takriban ya milioni 8 point, lakini bado wametusaidia mambo ya moram na vitu vingine ikiwemo na shule ya English Medium hapa Bomba Mbili. Kampuni ya Landmark wameweza kutusaidia kuleta moram hapa wakishirikiana na kampuni ya Blue Coast ambayo ilikuwa inatujengea madarasa mawili. Hivyo kampuni za wazawa faida yake ni watu ambao wanakuwa karibu na jamii, na ukiwaendea wako karibu sana na jamii, wako tayari kuweza kutoa misaada mbalimbali, kwa sababu wanatoa katika sehemu ambayo wao pia wanaishi na wanaowatolea pengine ni ndugu, ni jamaa na rafiki zao.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara. Ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.